Salaam Young Africa kwa siku ya leo bwana amepata kupoteza na kutoingia hatua ya robo fainali. Naam, kama shabiki wa Young Africans, kwa upande wako umeyapokeaje matokeo ya hivi leo?
Kwa kweli kwa matokeo nimepokea kwa simanzi kubwa, hatukutazamia. Tumeangusha leo, inaonekana siku ilikuwa siku mbaya kwa wachezaji kazini. Tumekubali, tumejitahidi. Waarabu nao wamejipanga kwa kutafuta sare, wamejiangusha sana, wamelala sana muda. Nadhani tumecheza dakika 70 tu, lakini dakika 20 zote wamefanya kwa kujiangusha na kupoteza muda. Kwa mantikio tunakubali kila la heri. Naomba wanayanga wenzangu tulioumia, twende, hii ndio michezo, na michezo kuna matokeo matatu tu. Kuna matokeo ya kushinda, kuna matokeo ya sare na kuna matokeo ya kufungwa. Na leo tumepokea matokeo la tatu ambalo ni sare, na sisi imetuondoa katika mchezo na mashindano haya. Hapa tulipofikia si uhaba, wachezaji wetu wamejitahidi. Unaona mashabiki walivyojaa nguli, tumejitahidi kuwatia moyo, lakini riziki haikuwa wetu. Basi nao wameomba Mungu kama sisi tulivyoomba, basi imekuwa kwao. Tunashukuru kwa hapa tulipofikia. Ndio hivyo mtangazaji, hatuna la zaidi. Maana yake hata vabu ya kuongea inakuwa inashindikana kwa sababu ya matokeo tuliyopata, tukutazamia kabisa. Asante mtangazaji.
ルルルルルルルルルルルルル。